Bana, Dr. Cheni ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu sana na mwigizaji Elizabeth Michael ambaye kwa sasa yuko jela, na kupitia Instagram account yake tumeona amepost caption ambayo inaashiria fulani hivi kama waga anaenda kumtembelea Elizabeth Michael. So right now tuko na Dr. Cheni, atakuwa ana majibu ya maswali yako ambayo wewe unajiuliza. Dr. Cheni, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh, uko fresh kabisa eh?
Fresh kabisa, fresh.
Okay. Hivi mara ya mwisho kuonana na Elizabeth Michael ni lini?
Kabla hii sikukuu ya Pasaka, siku mbili afu ndo Pasaka.
Okay. Okay.
Yes.
Utaratibu wako wewe wa kwenda kumtembelea akiwa gerezani ukoje?
Mara nyingi ni kila Jumapili.
Okay.
Yes.
Na ukiendaga kumuona unamkuta hapo kwenye hali gani? Ni majonzi au akikuona ana furaha?
Kiukweli Eliza ni binti jasiri sana. Yani sisi ndo tuna majonzi kuliko yeye mwenyewe. Yani ukienda unamkuta yuko happy, mnacheka, mnafurahi nini. Kikubwa tu anasema niombeni basi hivyo.
Okay.
Yes.
Ni vitu gani muhimu ambavyo huwa anaongea pale unapoenda kumuona?
Yani vitu ambavyo anavyoongea ni kwamba kikubwa ni kumwombea, lakini pia huwa na jicho lake kubwa sana anatizama sana kwa mabinti. Yani sijui kwa nini anasema nawapenda sana mabinti wa Kitanzania. Kwa hiyo kwa mfano kama juzi nafikiri umeona ile post yangu ametoa zile na zikwenda kwa ajili ya wasichana wa Kitanzania. Kwa hiyo mara nyingi anazungumzia hivyo tu yani. Yes.
Kwa kile ambacho umekipost kwenye ukurasa wako wa Instagram, hebu kidadafue kidogo kwa wale ambao hawajaelewa.
Aha. Ni kama mlivyoona kulikuwa kuna kuchangia kwa wale mabinti.
Okay.
Eliza ameona ile kitu na ikamgusa na akasema hapana, naomba nami nishiriki. Of course Eliza ni mtu ambaye anashiriki hivyo vitu, lakini si mtu wa kwenye media sana. Kutoa hizo misaada kwa watoto wa kike, yani ni kitu chake cha kawaida. Anatembeleaga mahospitali, anatembelea katika kule kama Ocean Road kule China mara kadhaa kwa watoto yatima, China mara kadhaa. Lakini pia hata hapo Segerea kabla hajahukumiwa tushaenda pia kupeleka vitu kadhaa.
Okay.
Kwa hiyo hii ni desturi yake, yani huwa hauwezi kupita miezi miwili mitatu bila kufanya hicho kitu. Kwa hiyo alivyoona ile tangazo ndio maana akaenda kujitolea.
Okay.
Yes.
Haijawahi kutokea siku labda umeenda kumuona akajuta akasema najuta kuwepo huku, natamani kuwepo ulimwengu ambao nyie mpo, yani akawa anafanya majuto fulani hivi ambayo wewe ukimuona binafsi unamuonea huruma?
Narudia tena, Eliza ni mtu jasiri, yani binti jasiri, na ni mtu ambaye amepokea kilichotokea, na ndio maana nakwambia ukienda huwezi kumkuta na anasononeka wala anafanya nini, zaidi tu mnapiga story, anawatambia salimia wote hivyo yani.
Okay.
Yeah, siko hivyo.
Kwa kipindi hichi ambacho huwa unaenda kumtembelea, haijawahi tokea labda ukakutana na ndugu zake kina Kanumba wameenda kumtembelea?
Hapana, sijawahi kukutana nao.
Okay.
Yes.
Hata coincidence yoyote ya kukutana nao barabarani?
Hapana, sijawahi.
Okay.
Yes.
Okay, ni ujumbe gani ambao Lulu anao kwa Watanzania na mashabiki wake ambao huwa wanapenda kumuona, kusikia kazi zake na wamezimiss na wamemiss pia kumuona katika mitandao ya kijamii? Maana yeye ni mmoja wa watu ambao wanapenda sana kupost picha kwenye mitandao ya kijamii.
Siwezi kusema na ujumbe, labda nikapokea hizo salamu za ujumbe alafu nizilete, kwa sababu hajanipa tena ujumbe wote zaidi ya zile zawadi ambazo ametoa, mchango wake ametoa zaidi ya ule, na kusema kwamba anawapenda sana mabinti wa Kitanzania wenzake, basi hivyo. Yeah.
Neno moja kwa wale watu wote ambao wanahisi labda kule Elizabeth alipo anapata mateso makali na wanahisi labda atakuwa imemuaffect kisaikolojia, hebu waambie maneno ambayo mashabiki wapate kusikia kwamba labda yuko salama na vitu kama hivyo.
Jela ni jela.
Yeah.
Ingawa tunamuona yuko happy, lakini jela ni jela. Hakuna mtu anayejela anakwenda ku relax, hakuna jela. Ukihukumiwa kuna vitu vingi vinafanyika kule. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nafurahia, lakini nasema hivi kwamba kalipokea. Unajua kulipokea na kulifurahia ni vitu vitu tofauti. Yaani lile tukio kwake kalipokea, lakini si kwamba anafurahia maisha ya kule. Hamna mtu anayefurahia maisha ya jela. Yes.
Okay. Nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Okay, and that was Dr. Cheni ameongelea kuhusiana na kile ambacho amekipost kwenye Instagram page yake kuhusiana na Lulu. So kwa wale wote ambao wana hofu labda huenda Lulu labda yuko katika hali mbaya au anapata mateso makubwa, hapana, yuko safe na anafurahia na ujumbe wake ni kama hivyo, anawapenda sana Watanzania. So kwa exclusive interviews kama hizi, endelea tu kukaa karibu na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button hapo chini. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.